Haleluya, ninasema Yesu.
Ninasema Baba, ninasema Baba, ninasema Yesu, ninasema Yesu, ninasema Baba.
Ninasema Baba, ninasema Yesu, ninasema Yesu. Shangilie tena Yesu kwa makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, Wewe unastahili Bwana, hakuna mwingine unastahili Yesu Bwana. Mwadhimishe Bwana kwa kinywa chako, mwadhimishe Bwana ukimwambia unastahili kuinuliwa wewe, maana hakuna mwingine aliye kama yeye, aliyekupa nafasi ya kufika asubuhi ya leo. Unaweza ukamwadhimisha kwa kinywa chako. Asante Yesu kwa wema na fadhili zako. Asante Yesu kwa uweza wako na nguvu zako. Tunakuinulia heshima Bwana, tunakuinulia utukufu Bwana. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Yesu, Yesu, Bwana unastahili wewe. Bwana, unastahili Yesu, Yesu, wewe unastahili Yesu, wewe. Hakuna kama wewe, unastahili Yahweh. Bwana, wewe unastahili Bwana, Bwana, unastahili Yesu.
Uwepo wako Bwana.
Uwe nami, uwepo wako Bwana, uwe nami, uwepo wako Bwana, uwe nami, uwepo wako Bwana, uwe na uwepo wako uwe nami, uwepo wako Bwana, uwepo wako uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami, ombi langu peke yangu, uwepo wako uwe nami Bwana, ombi langu peke yangu sitaweza, uwepo wako uwe nami Yesu, uwepo wako uwe nami Bwana, uwepo wako uwe nami.
Ni maombi yetu e Bwana katika malango ya alfajiri hii ya leo, katika siku hii uliotupa e Bwana, siku hii ya saba katika mwezi huu wa nne. E Mungu, ni maombi yetu ya kwamba uwepo wako uende pamoja nasi na huo uso wako e Mungu utangulie mbele yetu. Tunakutukuza e Bwana, tunakuinua Mungu mtakatifu, wewe uliyetupa kuiona siku hii kwa neema yako e Bwana. Mioyo yetu imejaa shukurani, nasi tunakurudishia utukufu na heshima peke yako e Bwana. Wewe uliyetuamsha katika vitanda vyetu, ukatia uhai wako tena katika miili yetu Bwana.
Mungu Mwenyezi, ukatupa neema ya kusogea katika nyumba yako hii ya ibada, katika damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu Kristo. Mioyo yetu imejaa shukurani mbele zako, tukikutukuza wewe uliye Mungu mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. E Bwana, ndivyo linavyosema neno lako ya kwamba wewe hujishughulisha mno na mambo yetu. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, katika malango ya alfajiri ya leo tunamimina shukurani nyingi mno e Bwana, wewe uliyetupa neema ya kuiona Pasaka ya mwaka huu 2026, wewe uliyetupa neema ya kufunga mafungo matakatifu katika siku 40, wewe uliyetembea nasi katika mafungo haya Bwana, ukisema nasi kwa namna tofauti tofauti ulizokusudia mwenyewe. Baba, saa imefika tena na saa ndiyo sasa. E Mungu Mwenyezi, umtukuze mwanao mpendwa Yesu Kristo katika nyumba yako hii ya sala, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa ajili ya yote yaliyotendeka ndani ya siku 40. Asante kwa ajili ya ujumbe ulioweka ndani ya moyo wa mtumishi wako Mchungaji Dr. Eliona Kimaro. E Bwana, asante kwa ajili ya wajumbe mbalimbali ambazo Mungu umeweka ndani ya watumishi waliopita ndani ya siku hizi 40. Jehova, uinuliwe na kutukuzwa e Bwana, wewe unaendelea kusema nasi kupitia madhabahu hii. Asante kwa ajili ya familia ulizoziponya e Bwana, na ambazo Mungu umezifungua e Bwana. Mungu, tunakutukuza kwa wale waliokuwa wanapita mahali pagumu, lakini ndani ya mafungo haya Yesu Kristo uliwainua e Bwana kwa mkono wako wa rehema. Baba yetu na Mungu wetu wa rehema, Mungu, imefika tena saa hii tunakusihi katika juma hili Bwana, ikiwa leo ni siku ya Jumanne, e Mungu Mwenyezi, tunaomba uwe uso wako na uwepo wako Bwana upate kutamalaki katika nyumba yako hii, katika jina la Yesu Kristo. Huyu e Bwana uliyempa neema ya kufuatana nasi katika njia hii ya online TV, na huyu uliyempa neema ya kufuatana nasi katika njia hii ya redio, nasi tuliofika katika nyumba yako, sema nasi tena katika asubuhi ya leo, na uanze pamoja nasi katika asubuhi ya leo, uachilie ule ujumbe wako uliokusudia e Bwana, na utupe neema kila mmoja aliyeingia katika nyumba yako na anayesikia hichi ambacho Mungu umekikusudia katika wiki hii na katika juma hili na katika siku hizi nne. E Bwana, useme nasi kwa kiwango ambacho Mungu umekusudia, ili kila uliyemkusudia kuvuka avuke, uliyemkusudia kutoka atoke, uliyemkusudia e Bwana kuinuka ainuke kwa utukufu wa jina lako. Na heshima hizi ni zako e Bwana, na utukufu huu ni wa kwako Jehova. Na makofi haya Mungu tunakupigia wewe, kwa maana unastahili, wala hapana Mungu mwingine isipokuwa ni wewe peke yako Mungu mtakatifu. Tunaliinua jina lako Yesu Kristo katika nyumba yako hii, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu tukae. Ninawasalimu nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu mno kwa neema yake aliyonipa tena katika siku hii nyingine na katika juma hili, baada ya kumaliza mafungo ya siku 40 na kumaliza juma la Pasaka. Tunamtukuza Mungu mno kwa neema yake, kwa namna alivyotuhudumia katika siku 40, lakini pia katika juma la Pasaka. Ikiwa ni juma la kwanza baada ya Pasaka, tunamtukuza Mungu mno, na ninamshukuru Mungu mno kwa ajili ya uongozi wa usharika chini ya wachungaji, mchungaji kuongoza na mchungaji Dr. Eliona Kimaro pamoja na mchungaji Anna Kuyonga, wainjilisti, parish workers pamoja na viongozi wote wa idara mbalimbali. Lakini pia namtukuza Mungu kwa ajili ya washarika wa Kijitonyama. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini madhabahuni tuko na mtumishi wa Mungu Maleo. Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja nasi katika asubuhi ya leo. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Ninamshukuru Mungu mno kwa ajili ya praise team. Mungu awabariki sana. Na tufungue kile kitabu cha Isaya ule mlango wa 45 ule mstari wa 11. Kitabu kile cha Isaya mlango wa 45 na ule mstari ni wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake, Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi: niulize habari ya mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu, na habari ya kazi ya mikono yangu, haya niagize. Fungua tena kitabu kile cha Isaya mlango wa 48 ule mstari wa 11, mstari wa 17. Kitabu cha Isaya mlango wa 48 ule mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, Bwana mkombozi, nasema Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi: Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Mungu, tunakushukuru kwa hili neno la uzima. Neno lako limebeba uzima wa maisha yetu. Sema nasi katika siku hii nyingine uliotupa na katika juma hili tena ambalo Bwana umetupa. Tumie Roho wako Mtakatifu ndani yangu, e Bwana, kulinena neno lako katika ujasiri na hekima na maarifa yote, e Mungu, ili sisi nasi tupate kupokea kile ulichokikusudia tupokee. Kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba, amen. Mungu ametupa ujumbe hapa unaosema Mungu ndiyo unatembeaje kwenye majira haya. Ujumbe wetu kwenye juma hili unasema Mungu ndiyo unatembeaje kwenye majira haya. Mungu ndiyo unatembeaje kwenye majira haya. Ukiangalia hichi kichwa ambacho tunacho na tutakachotembea nacho, limekaa katika mrengo wa swali ambalo kila mtu binafsi anapaswa kujiuliza ndani yake. Tayari umeshamaliza mafungo ya siku 40 na tayari tumeshaipokea Pasaka na tumeshatangaziwa kwamba Yesu Kristo amekwisha kufufuka. Safari mpya na ungo mpya ya maisha ya Mkristo yanaanza tena upya. Swali ambalo nimesikia moyoni mwangu kukuuliza na wewe na mimi pia nipate kujiuliza, Mungu ndio unatembeaje kwenye majira haya? Lengo la somo hili ni Mungu kukufahamisha. Lengo la somo hili ni Mungu kukufahamisha kupitia neno lake kwamba unaweza kwenda mbele zake kuuliza kwa kupitia njia ya maombi namna ikupasayo kutembea kama atakavyo kupitia mapenzi yake. Ni Mungu kukufahamisha kupitia neno lake kwamba unaweza kwenda mbele zake kuuliza kwa kupitia njia ya maombi, kwa kupitia njia ya maombi namna itupasayo kutembea kama atakavyo kupitia mapenzi yake. Fungua pamoja nami kitabu cha Yeremia mlango wa 29 ule mstari wa 12 na mstari wa 13. Yeremia ule mlango wa 29 ule mstari wa 12 na 13. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia 29:12, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Fungua tena kitabu cha Samueli wa pili mlango ule wa pili mstari ule wa kwanza. Samueli wa pili mlango wa pili mstari ule wa kwanza. Biblia inasema kwenye Samueli wa pili mlango wa pili mstari wa kwanza inasema, ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niupandie mji wowote wa Yuda? Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niupandie mji wowote wa Yuda? Bwana akamwambia, haya, panda. Daudi akasema, niupandie mji upi? Akasema, Hebron. Daudi akauliza akasema, niupandie mji upi? Akasema, Hebron. Ukiangalia lengo la somo na mistari hii miwili ambayo tumesoma, milango hii miwili ambayo tumeisoma, inabeba umuhimu wa hili lengo ya kwamba Mungu anatupa kufahamu kupitia neno lake kwamba tunaweza kwenda mbele zake na kuuliza kwa kupitia njia ya maombi, kwa kupitia njia ya maombi namna itupasayo kutembea kupitia mapenzi yake. Jambo la kwanza, andika: jifunze kumtafuta Mungu kwanza kwenye unachokitaka. Jifunze kumtafuta Mungu kwanza kwenye unachokitaka.
Kitabu cha Mathayo ule mlango wa 6 mstari wa 33. Jifunze kumtafuta Mungu kwenye unachokitaka. Mathayo mlango wa 6 mstari wa 33. Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Jifunze kumtafuta Mungu kwanza kwenye unachokitafuta au kwenye unachokitaka. Unaposoma kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 33, Biblia inatuonesha na kutuambia ya kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Biblia inatuweka wazi kabisa, kabla ya kutafuta unachokitaka, mtafute kwanza Mungu. Kabla ya kutafuta unachokitaka, jifunze kumtafuta Mungu kwanza kwenye unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndekawa kuna vitu unavitaka katika maisha yako, lakini neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 6 ya kwamba mstari wa 33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Kwa hiyo kabla ya jambo lolote ambalo unataka kulifanya, jifunze kwanza kumtafuta Mungu kwenye unachokitaka. Kabla ya kutafuta unachokitaka kutoka kwa Mungu, kabla ya kutafuta unachokitaka kutoka kwa Mungu, jifunze kumtafuta Mungu kwanza kwenye unachokitafuta. Kabla ya kutafuta unachokitaka kutoka kwa Mungu, jifunze kumtafuta Mungu kwanza kwenye unachokitafuta. Kitabu cha Amos mlango wa 5 mstari ule wa 4 hadi ule wa 6a. Amos ule mlango wa 5, mlango wa 5 mstari wa 4 hadi wa 6a. Tunaomba utuwekee hapo kitabu cha Amos. Inasema, maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi, bali msimtafute Betheli, wala msiangalie Gilgali, wala msipite kwenda Beersheba, kwani Gilgali hakika yake itakwenda utumwani na Betheli itakuwa ubatili. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Unaposoma kwenye kitabu hiki cha Amos, unaona wazi kabisa ya kwamba Mungu anawaambia wana wa Israeli ya kwamba wasitafute, wasihangaike kutafuta Gilgal wala Betheli. Kwa sababu gani? Ni ubatili, inakwenda utumwani, bali wamtafute Bwana maana wataishi. Wamtafute Bwana maadam wataishi. Kwa hiyo tunajifunza katika malango ya asubuhi ya leo ya kwamba unapojifunza kumtafuta Bwana, tegemea kwenye hicho ambacho unamtafuta Bwana, tegemea kwenye hilo ambalo unamtafuta Bwana ili liweze kufanikiwa. Jambo lolote ambalo unalihangaikia, unalishughulikia, jifunze kwanza kumtafuta Mungu kwenye hilo jambo. Unamtafuta Mungu kwa namna gani? Maana yake ni kutaka kujua Mungu anataka nini kwenye hilo jambo ambalo unalihangaikia. Kama ni jambo la kifamilia, kama ni jambo la kikazi, ama ni mradi, ama ni chochote ambacho unakifanya, jifunze kumtafuta Mungu kwanza kwenye hilo jambo ambalo unatamani kuona likifanikiwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, watumishi wanatuwekea pale. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Dunia na wote wakaao ndani yake.
Dunia na wote wakao ndani yake. Maana yake wewe kile kitu unachokihangaikia ni biashara yako, ni mpango fulani, ni maono, ni malengo unayoyataka kuyatimiliza. Jifunze kumtafuta Mungu, jifunze kumtafuta Mungu. Daudi kabla hajataka kuinuka kwenda Yuda, alienda mbele za Bwana akauliza, je, ni upandie mji wowote wa Yuda? Aliuliza kwanza kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliuliza kwanza kwa Bwana, je, ni upandie mji wowote wa Yuda? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka utambue na kujua ya kwamba utakapojifunza kumtafuta Bwana, utakapojifunza kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwenye yale unayohangaikia, uwe na uhakika chochote unachokihangaikia hakiwezi kufeli kwenye maisha yako, kwa sababu utakuwa umejifunza kumtanguliza Mungu na kumpa nafasi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, Mungu anapokupa neema ya kusikia ujumbe wowote uliobeba neno lake. Mungu anapokupa neema ya kusikia ujumbe wowote uliobeba neno lake, tambua ya kuwa ujumbe huo ni wa muhimu sana kwako kwa wakati huo, kwa mahali ulipo au ulipotoka au unapokwenda. Mungu anapokupa neema ya kusikia ujumbe wowote uliobeba neno lake, tambua ya kuwa ujumbe huo ni wa muhimu sana kwako kwa wakati wa muhimu sana kwa wakati huo, kwa mahali ulipo au ulipotoka au unapokwenda. Tunapozungumzia mahali ulipotoka na mahali ulipo sasa na mahali unapokwenda, Mungu anamaanisha nini? Tunapozungumzia mahali ulipotoka na mahali ulipo sasa na mahali unapokwenda, Mungu anamaanisha nini? Mungu anamaanisha vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, Mungu anamaanisha kuwa kama kuna vitu vimekukwamisha mahali ulipotoka, ulipo sasa, vimekuwa sababu ya kushindwa kufika mahali ulipotakiwa kufika, basi kwa neno lake amekuja kukutoa mahali ulipokwama. Mungu anamaanisha kama kuna vitu vimekukwamisha mahali ulipotoka, ulipo sasa, vimekuwa sababu ya kushindwa kufika mahali unapotakiwa kufikia, basi kwa neno lake amekuja kukutoa mahali ulipokwama. Zaburi ya 109 ule mstari wa 19 na wa 20. Zaburi ya 107 ule mlango ule mstari wa 19 na wa 20. Zaburi ya 107 ule mstari wa 19 na wa 20. Tokea hapo mtumishi wa Mungu. Biblia inasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo Mungu anapokupa neema ya kusikia ujumbe wowote uliobeba neno lake, tambua ya kuwa ujumbe huo ni wa muhimu sana kwako, kwa sababu ujumbe wowote unaopata neema ya kusikia, kama unapokuja katika malango haya ya alfajiri kwenye ibada hii ya masifu ya asubuhi ama jioni ama popote pale, Mungu anapokupa neema ya kusikia ujumbe neno lake, tambua ya kuwa msingi wa Mungu hapo ni wewe, ni Mungu kukutoa mahali ulipo ama mahali ulipokwama ama mahali ambapo unatakiwa kwenda, lakini kuna kitu kimekukwamisha.
Kwa hiyo ujumbe umekuja mahususi ili wewe upate kutoka mahali ulipokwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza, andika. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Isaya 42, Isaya 42 ule mstari wa 22. Isaya 42 ule mstari wa 22. Biblia inasema kwenye Isaya 42 mstari wa 22 inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa, wametekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Biblia inazungumza juu ya watu walioibiwa, inazungumza juu ya watu waliotekwa, inazungumza juu ya watu walionaswa. Ili upate kutoka mahali uliponaswa, ili upate kutoka mahali ulipotekwa, ili upate kutoka mahali uliposhikwa, neno la Mungu linasema hapana asemaye rudisha. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu aliyepata ufahamu wa kimungu wa kujua ni wapi amekwama, ni wapi ameshikiliwa, ni wapi amenaswa, ni wapi amekaa katika mawindo. Kwa sababu gani? Unapotambua na kujua wapi ulipokuwa katika mawindo, uwe na uhakika kama ukilipata neno la Mungu itakusaidia kutoka mahali ambako umenaswa, itakusaidia kutoka mahali ambapo umeshikiliwa, itakusaidia kutoka mahali ambako umetekwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 6 kuanzia mstari wa kwanza pale mpaka wa 9 na ukasoma ule mstari wa 11, unaona wana wa Israeli waliingia kwenye kipindi kigumu. Biblia inasema kwamba baada ya wana wa Israeli kumtenda Mungu dhambi, wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Biblia inasema kwamba Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Ukisoma pale, ule muda waliotiwa mikononi mwa Wamidiani ulikuwa ni muda wa miaka 7. Maana yake walipita kwenye kipindi kigumu kwa muda wa miaka 7. Lakini walipopata ufahamu, Mungu aliweza kuwasaidia kuwatoa pale kwa kumtumia mtumishi wake Gideon. Kwa nini? Baada ya kuutafuta uso wa Bwana. Unapojijengea mazingira ya kujifunza kumtafuta Mungu kwanza, mahali ambako umekwama ama sehemu ambayo unataka kutoka, uwe na uhakika Mungu analo neno la kukutoa hapo ambako umekwama, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Nataka nikwambie katika alfajiri ya leo ya kwamba wana wa Israeli walipopitia katika kipindi kigumu cha miaka 400, walipoutafuta uso wa Bwana, Biblia haituambii tu kwamba Bwana alimuinua mtu haraka haraka, lakini tunachokiona ni kwamba Bwana aliwaangalia na Bwana aliwatizama. Ndipo Mungu akaenda akatafuta mtu wa kuja kuwatoa wana wa Israeli pale walipokwama. Na wewe katika maisha yako na mimi katika maisha yangu, tutambue na kujua ya kwamba hakuna shida inayomshinda Mungu. Haiko shida ambayo inaweza ikamshinda Mungu. Haipo shida yoyote dunia hii. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu alimwambia Ibrahim, mimi ni Mungu nisiyeshindwa na jambo lolote. Kwa hiyo kama tunaye Mungu au tunamwabudu Mungu asiyeshindwa na jambo lolote, tuwe na uhakika tunapompa yeye nafasi ya kwanza kwenye jambo lolote lile, tuwe na uhakika lazima hilo jambo tutashindwa badala ya kushindwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Washindwa mpigie Bwana Yesu makofi mahali hapa. Nataka tu nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayeweza.
Tusimchukulie katika hali ya udogo. Changamoto kubwa tunayoipata ni kutambua na kujua ya kwamba Mungu anapokupa nafasi ya kulisikia neno lake, kusikia ujumbe uliobebwa ndani ya neno lake, msingi wa Mungu siku zote ni kututoa mahali tulipokwama. Mungu hawezi kuleta ujumbe mahali popote. Wewe utapita kwenye njia, utapita kwenye mtandao, utasikia klipu fulani, ama utakuja hemani mwake utapata ujumbe fulani. Uwe na uhakika huo ujumbe haujausikia bure. Kuna watu wanaotafuta ujumbe hawajaupata. Hakuna neno la Bwana linalokuja kwa mtu kwa bahati mbaya. Neno lolote linalokuja kwenye maisha yako huwa limebeba makusudi ya Mungu ya kukutoa mahali ulipo na kukupeleka mahali ambako Mungu amekusudia kukupeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipolituma neno lake kwa Gideon, Gideon alitokewa na malaika. Alikuwa anawaza, alikuwa ana hofu ya kuhofia ule udogo aliokuwa nao, na nyumba ya kwao ni maskini, na yeye ni mdogo katika nyumba ya kwao, lakini Bwana alilituma neno la wokovu kupitia yeye, na kupitia yeye ndipo wana wa Israeli wakaokolewa katika mikono ya Wamidiani. Nami nataka nikwambie asubuhi ya leo, wewe Mungu aliyekupa neema ya kusikia neno lake, kama kuna mahali popote ambako umekwama, kama kuna mahali popote ambako hata ikawa haujui kama umekwama, jifunze kumsikia Mungu ndani, jifunze kumuelewa Mungu ndani, kwa sababu Mungu anapoliachilia neno lake, nia yake, lengo lake, kusudi lake ni kukusaidia wewe na watu wa nyumba yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Namaliza kwa kusema hivi, kama unataka kufanikiwa, mweke Mungu kuwa wa kwanza kwenye kila kitu. Kama unataka kufanikiwa, mweke Mungu kuwa wa kwanza kwenye kila kitu. If you need to achieve, put God first over everything. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unahitaji kufanikiwa, mweke Mungu wako kuwa wa kwanza kwanza. Ndivyo kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 33 unavyosema ya kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo unayoyahitaji, hayo unayoyatafuta, huko ndiko ambako Mungu anasema hivi, mtazidishiwa. Sio kupewa, mtazidishiwa. Maana yake utapewa zaidi ya ulichokiomba, zaidi ya ulichokuwa unakihitaji. Lakini nini kitangulie? Utafuteni kwanza ufalme wake, utafuteni kwanza haki yake, ndipo hayo mambo mengine yote mtazidishiwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Nami nakuombea kwa Bwana, hiyo kiu izaliwe ndani yako ya kumtafuta Mungu, ya kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwenye msimu huu, kwenye majira haya, kwenye mwezi wa 4 na miezi iliyoko mbele yako, kwenye chochote ambacho unakifanya. Ninakuombea kwa Bwana, kiu ya moyo wako iwe ni kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwanza kabla ya vitu vingine vyote. Hata kama kuna jambo unaliwaza, unalifikiria ndani ya moyo wako, jifunze kumpa Mungu nafasi ya kwanza, maana ukimpa Mungu nafasi ya kwanza hakuna litakaloweza kufeli katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo tutamshukuru Mungu hapa kwa ajili ya juma hili, lakini pia tutaenda mbele za Bwana kuomba ombi hili hapa. Muombe Mungu akupe neema ya kumwelewa anaposema na wewe kupitia neno lake ndani ya majira uliopo. Muombe Mungu akupe neema ya kumwelewa anaposema na wewe kupitia majira kupitia neno lake ndani ya majira uliopo. Kile kitabu cha Hosea mlango ule wa 4 ule mstari wa 6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tukipata neema ya kuyaelewa maarifa ya Mungu, tutatoka mahali tulipokwamishwa. Simama kwa miguu yako. Inua tu mikono yako juu kwa Bwana. Sema, ee Bwana Yesu, katika malango haya ninakushukuru wewe uliyenipa neema hii ya kuiona siku ya leo. Moyo wangu unakutukuza, moyo wangu unakuinua. Wewe uliyekuwa pamoja nami katika majuma matakatifu ya Kwaresma, enda nami tena Bwana kwenye siku hizi na juma hili Bwana, katika jina la Yesu. Pokea shukurani wewe uliyenipa siku hii Na uso wako Bwana uende pamoja nami katika jina la Yesu. Na sasa e Bwana, ninaomba kwako unipe neema ya kuelewa unaposema na mimi kupitia neno lako ndani ya majira niliyopo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote kile Bwana utakachokitumia kusema na mimi, ninaomba unipe neema ya kukuelewa, ninaomba unipe neema ya kukusikia katika jina la Yesu. Maana umesema Bwana katika neno lako ya kwamba mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa jina la Yesu, nisaidie Bwana nilisikie neno lako, nisaidie Bwana niweze kukuelewa. Uzii wowote, uzito wowote ndani ya masikio yangu upate kuondolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasogea mbele za uso wako e Bwana katika malango ya alfajiri ya leo. Mungu mtakatifu, Bwana mwaminifu, wewe uliye mwema e Bwana, tunakusihi asubuhi ya leo utupe neema ya kuelewa, utupe hiyo neema ya kuelewa e Bwana, unaposema nasi kupitia neno lako. Mungu, tunakusihi katika jina la Yesu, utupe neema ya kuelewa unaposema nasi kupitia neno lako ndani ya majira tuliyopo. Tupo kwenye majira haya ambayo Bwana umeruhusu tuwepo. Ni wewe uliyeruhusu tuwepo Bwana, sio mtu wala sio chochote, bali tupo kwa ajili ya mapenzi yako katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Saidia huyu mtoto wako e Bwana, kwa maana Mungu ufunguo wa kuvuka kwake kwa mahali popote kwenye maisha yake upo kwenye neno lako, upo kwenye neno lako. Wewe umesema kwenye kitabu cha Amos e Bwana ya kwamba mtafuteni Bwana nanyi mtaishi, nanyi mtaishi. Oh Mungu, umejificha ndani ya neno lako, ndiko ulikojifichia e Bwana, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Alfajiri ya leo, katika ibada hii ya asubuhi ya leo, Mungu tunakusihi Bwana, utujalie, utujalie Bwana. Ni kweli tumemaliza mafungo na tumeanza wiki mpya sasa, wiki ya majukumu, wiki ya kazi, wiki ya mipango e Bwana, wiki ya malengo, kutimiza kwa malengo. Ninakusihi msaidie huyu mama anakoelekea ofisini kwake asubuhi ya leo, saidie huyu baba e Bwana, saidie huyu kijana wa kiume na huyu wa kike Bwana. Oh Mungu, tusaidie asubuhi ya leo, tunakusihi kwa neema yako, ikiwa uso wako utakwenda nasi na utupe neema ya kukuelewa. Ikiwa uso wako utakwenda nasi, sema nasi Mungu Mwenyezi, na utupe neema ya kusikia kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kila mshindi ampigie Bwana Yesu makofi. Shika sadaka yako na tusimame. Mungu Baba, katika jina la Yesu, pokea shukurani Bwana, kwa maana wewe ni Mungu wetu. Asante kwa kusema nasi katika asubuhi ya leo. Tunakutukuza Yesu, tunakuinua kwa namna ulivyotujalia kulisikia neno lako. E Bwana, saa hii imefika, watumishi wako na watoto wako Bwana wanaelekea katika majukumu yao, na wewe ndiye uliyesema ya kuwa utabarikia kazi ya mikono yetu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, watoto wako wanayo sadaka mikononi mwao. E Mungu Mwenyezi, wanakutolea wewe kama alama ya shukurani. E Mungu, ikubali dhabihu hii na kuipokea e Bwana katika malango ya asubuhi ya leo, ili Mungu mbaraka wako na uwe juu yao, na huo uso wako Bwana upate kuwa pamoja nao katika juma hili na katika wiki hii kwa utukufu wa jina lako. Baba, asante kwa maana umesikia, na Mungu tunajua ya kuwa utatenda kama tulivyokuomba, na huo uwepo wako Bwana upate kuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokeeni baraka za Bwana. Na Bwana Mungu Mwenyezi na wabariki nyinyi na kuwalinda. Na Bwana Mungu Mwenyezi na waangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Na Bwana Mungu Mwenyezi na wanyulie uso wake na kuwapa amani yake. Pokeeni baraka hizi za Bwana katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Washindi wampigie Bwana wetu Yesu Kristo makofi. Wakati praise team wakisogea hapa, nafikiri kama matangazo yapo watumishi wataweka, lakini tangazo moja ni wale ambao wamezaliwa mwezi wa 4. Tunatumaini ya kuwa liko grupu la mwezi wa 4. Kwa wale ambao ni wageni wanaosikia kwa njia ya online TV, watachukua namba zile pale na wataweza kujiunga na hilo grupu.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi Mchungaji Dr. Eliona Kimaro pamoja na Mchungaji Anna Kuyonga kwa namna ambavyo wamekuwa pamoja nasi katika juma la Pasaka, na tunaamini pia kuanzia kesho watakuwepo katika nyumba ya sala. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunawatakia majukumu mema. Tukutane tena jioni. Tumsifu Yesu Kristo.